Hello?
Halo, unanisikia?
Mzee, upo hewani.
Ya, sawa. Ya, Mheshimiwa Waziri, kwanza nakushukuru kwa mwaliko, nakushukuru kwa
Nakusikia mzee.
BASATA na wasanii wote. Niombe radhi tu kwamba sikuweza kuja kwa sababu ya mwaliko wenyewe nilipata late na nilikuwa nimeshakuwa na shughuli ambazo zimeshapangwa siku nyingi, nisingeweza kwa kweli kuacha kuwepo, isipokuwa lazima niwepo mimi mwenyewe kuzifanya. Lakini nashukuru mwanangu Miraji ameweza kuja kuniwakilisha. Mimi nikushukuru Mheshimiwa Waziri, na washukuru BASATA na wale wote walionifikiria kunipa hiyo tuzo kwa mchango ambao nimeutoa katika kuendeleza sanaa ya muziki hapa nchini. Naeleza shukrani zangu tu kwa kufikiriwa, lakini la msingi la kusema ni kwamba ni wajibu tu, ni wajibu nilikuwa nautimiza katika uongozi na moja ya kazi ambayo nilikuwa naifanya ni katika kuwasaidia na kuwaendeleza wasanii nchini. Kama jitihada zangu zimeonekana na nikafikiriwa kwa tuzo, basi na washukuruni wale wote walionifikiria. Namshukuru Mwenyezi Mungu na washukuru Watanzania kwa kunipa fursa ya kuongoza nchi yetu na kwa nafasi ambayo nimeweza kupata na kutoa mchango ambao nimeweza kutoa ukaonekana kwamba ulikuwa na thamani kiasi hicho. Asanteni sana na washukuruni na watakieni shughuli njema.
Asante sana mzee. Shukran. Usiku mwema.
Oh yes. Hii ni tunashukuru sana pia. Hii ni moment ambayo ndo imetokea, lakini pia tumeweza kusikia sauti ya mzee Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, na kiukweli amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye upande wa sanaa na hata kwenye michezo. Tumeona amekuwa akisaidia vijana wengi wa Kitanzania, lakini haijaishia tu pale, ameenda mbali zaidi na alijaribu kufanya hata jitihada mbalimbali za kuhakikisha mazingira yanakuwa sawa katika uwekezaji huu kwenye sekta ya burudani na sanaa.
Kabisa.
Oh yes. So tunaenda kwenye upande mwingine.
Tunamshukuru sana.
Huu ni upande wa singeli sasa, si ndio? Wazee wa singeli mpo?
Yes, sir.
Tunaenda sasa kwenye utoaji wa tuzo za singeli. Wazee wa singeli mpo? All right.
Ni jioni Jumatatu, umemaliza kazi, umechoka, unachowaza ni kimoja tu.
Nirudi sasa nyumbani nipumzike, maana kwa uchovu huo hata dada sizitaki.
Unacheki mfukoni, una buku 5 tu.
Hii itatosha kweli kuita bajaji?
Unachukua simu, ukicheki kwingine kote wanadai buku 6.
Jamani, mbona wao wana bei hivyo?
Mara unacheki Chapride, unakuta imelenga mle mle, una request inafika, na kwa usalama uliozidi viwango unafika mpaka nyumbani. Kwa sababu ya Chapride, siku yako imeisha vizuri bila stress. Utaacha kuita Chapride tena kesho. Download application ya Chapride kupitia Play Store au App Store ufurahie usafiri wenye gharama nafuu kuliko wote Tanzania.